Habari ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma, tutaanzia mstari wa 11, lakini msingi wetu upo mstari wa 12. Haleluya. Nitasoma kwa jina la Yesu. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Haleluya. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Haleluya. Nitaomba. Mungu uliye Bwana na Baba wa milele, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, na jina lako Yesu Kristo, jina tulilopewa, jina lipitalo kila majina, jina ambalo kila goti linapigwa kwa jina hilo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii. Asante kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako mwenyewe, maana wewe ndiye uliyetukusanya na wewe ndiye uliyetuita. Asante kwa sababu kusanyiko hili ni kusanyiko la watu walioitwa kwa jina lako. Baba, tunafurahi kwa sababu umetupatia siku tena ambayo hatukuitarajia. Na sisi Mungu tumo katika ile agano la wale ambao wakaribiao kukuabudu ili wakutolee dhabihu. Kama Warumi 12:1 isemavyo, itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Ndivyo ambavyo Mungu tumeitoa kwa ajili ya utukufu wako pia, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini umesema nanyi kila mkusanyikapo basi fundishaneni. Ndivyo ambavyo tumekusanyika hapa ili tuweze kufundishana, maana umesema tuitunze miguu yetu tuingie hapo nyumbani kwa Mungu ili tukapate kusikia. Ndivyo tumekuja ili tupate kusikia. Bwana ukaseme nasi, fungua kila sikio na moyo wa kila moja, ili ya kwamba kila moja apate kusikia, na hekima yako Mungu tunataka kuisikia mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Nami niliyesimama naomba Bwana unitumie niweze kunena sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wa kuniongoza. Nimeomba yote na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haya, tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza leo ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Ufalme ni utawala. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upo utawala wa mbinguni na upo utawala wa gizani, upo utawala wa wanadamu. Kama ambavyo serikali yetu ya Tanzania inatawala Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo ziko serikali nyingi zinatawala na kila serikali zina mtawala wake, ambapo mtawala wa kisiasa wana majina mengi. Kuna ambao wanaitwa rais. Rais ni mtawala wa kisiasa, yani nchi ambayo anapatikana kwa demokrasia, kwa raia kumchagua kiongozi wanayemtaka. Lakini upo utawala wa kifalme ambaye ni utawala wa urithi, wa kurisishana.
Kizazi kimoja kimewekwa kwa ajili ya kuwatawala wenzao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu pia upo utawala wa kidikteta, utawala wa kijeshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu upo utawala wa shetani. Haleluya.
Amen.
Ambaye ni utawala wa dhambi, ambaye mfalme wake naye ni huyo shetani. Haleluya.
Amen.
Ndiyo kiongozi wao. Lakini yeye shetani yeye ni kama dikteta, kwa sababu yeye, haleluya, haleluya, yeye ni mtawala aliyekatii.
Amen.
Kwa hiyo madikteta wote, wafalme, masultani huwa wana elementi za shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini watawala wanaotawala kisiasa kwa maana ya kidemokrasia, kwa maana wengi wape walioamua kumchagua fulani aweze kutawala, kidogo wana elementi za Yesu Yesu hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa Yesu Kristo amesema ni amani yangu nitoavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Maana sehemu kubwa tabia ya wanadamu ina tabia ya kibinadamu na shetani. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa kwa nini Yesu anasema hivi? Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Huyu mdogo anayesema aliye mdogo, haleluya, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni, hapa ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu Wayahudi walimwona Yohana kwamba ni zaidi ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakamdharau Yesu, wakampandisha Yohana. Na Yesu akasema ni kweli, katika waliozaliwa na wanawake hakuna mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji, haleluya, amezaliwa kwa ahadi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amezaliwa kwa ahadi, na pia alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, kwa maana ulikuwa ni uzao special kwa ajili ya Bwana. Katika Malaki sura ya 4 na katika Isaya sura ya 40 kwamba Yohana Mbatizaji ndo yule nabii Isaya alisema kwamba pataondokewa mtu ambaye atakayetengeneza njia ya Bwana. Katika Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza inasema kwamba Bwana atamtanguliza mjumbe atakayemtangulia Bwana kuitengeneza njia. Huyo mjumbe na aliyesema Isaya ndiyo Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye Yohana Mbatizaji anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ambaye yeye amekuwa kabla yangu. Kwa hiyo Yesu Kristo pamoja na kwamba alikuja, Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ni Bwana aliyetanguliwa na Yohana ili atengeneze njia, yani awaandae wana wa Israeli kwa ajili ya kuja kumpokea huyu ajaye nyuma yake, yaani Yesu. Kwa hiyo kimwili Yohana alitanguliwa kuzaliwa, lakini kiroho Yesu ni Bwana wa Yohana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana ni Mungu mwenyewe. Kumbuka kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo roho wa Mungu alipotaka kuja kwa wanadamu, yeye ni roho. Kwa hiyo ni kwamba alikuja kwa njia ya mwili ili awe pamoja na wanadamu. Ndio maana Yesu anaitwa Emmanuel. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake Mungu Mungu.
Pamoja pamoja na
Kwa hiyo wakati Yesu akiwa katika mwili, ulimwengu pamoja na Waisraeli hawakujua kwamba Mungu yupo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu Mwana wa Daudi, mwana wa Adamu, anaitwa Masia. Haleluya. Anaitwa Mwokozi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini katika roho yeye ni Bwana. Haleluya. Yeye ni Baba. Haleluya. Yeye ni Mungu. Haleluya. Yeye ni Muumba. Haleluya. Yeye ni mkuu wa uzima. Haleluya. Ni mfalme wa wafalme. Ukisoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema, hebu fungua asome mtu mmoja. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto. Katika ule unabii wa Isaya, nabii Isaya sura ya 9.
Eka hapa mkono
Soma.
Soma kwa jina la Yesu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto
tumepewa mtoto mwanaume, na uweza
mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
wa kifalme mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Haleluya. Haleluya. Huyo ni Yesu.
hivi
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Mathayo sura ya 22 mstari wa 41.
tucheze
Mathayo 22 mstari wa 41. Kwa hiyo unapozungumza na Yesu kwenye maandiko, uangalie maandiko haya yanamtaja Yesu kama mwana, yanamtaja Yesu kama mtu, yanamtaja Yesu kama mwalimu, yanamtaja Yesu kama baba, yanamtaja Yesu kama Mungu, yanamtaja Yesu kama Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kila maandiko kwamba yanasimamia nini katika Yesu. Maana Yesu alipokuwepo alikuwa katika asili mbili. Asili ya kwanza ni mwanadamu. Haleluya. Asili ya kwanza ni Mungu, asili ya pili ni mwanadamu. Yaani kwa maana kwamba asili ya kwanza ni roho, asili ya pili ni mwili. Haleluya. Haya, Mathayo 22 mstari wa 41.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Hebu fungua wote. Mathayo 22 mstari wa 41.
Nasoma kwa jina la Yesu. Na Mafarisayo walipokusanyika,
usitoe
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema,
Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
mwaonaje katika habari za Kristo? Yaani hapa anawaambia, anajielezea yeye mwenyewe kwamba wanaonaje kuhusu habari za Kristo?
Mstari wa 42.
42.
hii ndo boti, umesikia?
Ni mwana
Ni mwana wa nani?
Ndo boti
Anauliza swali.
atupande
Haleluya. Anauliza swali Mafarisayo. Ni mwana wa nani? Huyo Kristo ni mwana wa nani? Haleluya. Haleluya. Haya tuseme wote. Leo watu wanasema ni mwana wa nani? Mwana wa nani? Tutaje wanaofahamu. Wengine maandiko mengine yanasema, maandiko mengine yanasema, maandiko mengine yanasema. Haleluya. Unaona kwamba maandiko mengine yanasema ni mwana wa Mungu, si ndio? Maandiko mengine yanasema ni mwana wa Adamu. Haleluya. Maandiko mengine yanasema ni mwana wa mtu. Haleluya. Maandiko mengine yanasema ni mwana wa Daudi. Haleluya. Sasa jibu liko hapa. Mstari wa 42. Ni mwana wa nani? Wakamwambiaje? Wakamwambia ni mwana wa Daudi. Kwa nini mwana wa Daudi? Kwa nini mwana wa Adamu? Kwa nini mwana wa Mungu? Kwa nini mwana wa mtu?
tuzame
Mwana wa Adamu amechukua asili ya Adamu ya kuwa mtu wa damu na nyama.
Haleluya.
Amen.
Mwana wa mtu kwa sababu ametoka, amechukua sura ya mtu. Haleluya. Amechukua sura ya mtu kwa sababu alizaliwa katika tumbo la Mariamu. Kilichozaliwa kwa Mariamu ni ule mwili, sio roho wa Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mwana wa Daudi ni kwa sababu alizaliwa kwenye ukoo wa Daudi, ambapo Yusufu na Mariamu wa ukoo wa Daudi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Daudi asili yake ametokea kwenye kabila ya Yuda. Na kabila ya Yuda, Yuda tafsiri yake inasema maana yake msifuni Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, wakamwambia ni mwana wa Daudi. Mstari wa 3, 3 akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho? Unaona hapa? Unaona hapa? Mnaona hilo andiko? Hapo wanasema akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana? Yaani Daudi katika roho Kristo anamwita
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana ndiye.
Mungu.
Kwa hiyo katika roho Yesu Kristo ni Mungu wa Daudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambaye ndiye mfalme, ambaye ndiye Isaya, Mungu mwenye mshauri, Baba, mfalme wa Bwana Yesu apewe sifa.
Nguvu, wa ajabu, wa milele, amani. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Chini ya miguu yako. 45. Basi Daudi akimwita Bwana amekuwaje ni mwanawe? Haleluya.
Amen.
Yesu katika roho ni muumba wa Adamu na Hawa, muumba wa vitu vyote, ni muumbaji wa vitu vyote.
Vyote.
Alikuwepo kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio yule neno aliyekuwa anasema na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Neno akafanyika mwili akakaa Huyo aliyefanyika mwili ni nani?
Mwili kwetu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa fanyika mwili.
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alikuwa fanyika mwili. Kukumbuka kwamba katika mwanadamu, ili aweze kuwa mwanadamu, lazima azaliwe na mwanadamu. Kwa hiyo alichukua asili ya mwanadamu katika kuzaliwa mwanadamu ili afanyike mwili akakaa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Lakini yeye ndiye mtawala wa vitu vyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye Bwana. Unajua maana ya Bwana? Bwana ni mtwana, yaani ni mtu anayetumikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni anayeabudiwa. Bwana ni anayetumikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mfalme mtawala, yaani anatawala. Kwa hiyo ni mfalme kwa sababu anatutawala na sisi tunatawaliwa na yeye. Haleluya.
Amen.
Ni baba kwa sababu ametuzaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni baba kwa sababu ametuzaa kwa mara ya pili, kwa maana tu watoto wa Mungu katika uzao wa kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mchungaji ni kwa sababu ana kondoo.
Kwa hiyo sisi pia ni kondoo wake, maana yeye ndio mchungaji wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mwalimu kwa sababu yeye ndiye afundishaye.
Amen.
Na sisi tu wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ni kuhani kwa sababu yeye ndiye ambaye anayetolewa dhabihu. Na Biblia inasemaje? Miili yetu ni dhabihu. Tunajitoa kwa nani? Kwa Yesu ambaye ndiye kuhani mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kazi ya kuhani ilikuwa ni kuwaombea watu, ilikuwa ni kuwatakasa watu. Haleluya. Na Yesu ndiye atakasaye.
Amen.
Na Yesu ndiye anayetuombea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu maana anaabudiwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aminini haya, kila goti lipigwe kwa jina la nani?
La Yesu.
Sio la vitu vya wapi?
Mbinguni, duniani, chini ya nchi.
Mbinguni na wapi? Na wapi? Kwa hiyo hata kule kuzimu magoti yanapiga kwa jina la nani? Kwa hiyo Yesu ndiye anayeogopewa.
La Yesu.
Yesu ndiye anayeheshimiwa. Yesu ndiye anayetukuzwa. Hayupo mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Na sifa ya Mungu ni sifa ya Mungu, sifa ya Mungu mojawapo. Ziko sifa nyingi. Sifa ili chochote kinachoabudiwa, chochote kinachoabudiwa lazima tuwe kina sifa ya uumbaji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanasema Yesu ni neno aliyefanyika Hapo mwanzo kulikuweko naye neno alikuwako, naye neno alikuwa Vitu vyote vilifanyika pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Mwili. Neno. Kwa Mungu. Mungu. Kwa yeye.
Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. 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 Kwa hiyo yeye ni mtawala, yeye ndiyo mfalme wa mbinguni. Maana vitu vyote vipo chini ya mamlaka yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wao wanakubali, wao wanakataa, lakini mtawala ni Yesu.
Amen.
Muumbaji ni Yesu.
Amen.
Bwana ni Yesu.
Amen.
Mwokozi ni Yesu.
Amen.
Mponyaji ni Yesu.
Amen.
Wa uzima ni Yesu.
Amen.
Lakini sifa nyingine ya Mungu anayeabudiwa lazima awe ni wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa milele maana yake habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrania 13:8 nasemaje? Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 9:5 nasemaje? Ambaye mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Yote. Milele.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unayemwabudu kwanza lazima uwe unamjua. Wewe ukiabudu usichokijua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno Mungu, chochote kinaweza kikawa Mungu. Chochote. Lakini tunakikamata kwenye sifa. Haleluya.
Amen.
Aliposema msiabudu miungu mingine, kwa maana kwamba hiyo inayoabudiwa, je, imeumba? Je, ndiyo hiyo iliyokupa pumzi? Je, ndiyo ambaye ni wa milele? Je, hiyo sio unachokiabudu kinaokoa? Sababu sifa ya Mungu lazima awe anaokoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Yesu anaokoa haokoe?
Anaokoa.
Sifa ya Mungu lazima awe ni mponyaji. Maana Kutoka 15:26 inasema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo 10:36 inasema kwamba Yesu ndiye ambaye aliyeponya wote wenye kuonewa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna anayeonewa na Ibilisi, ukikimbilia kwa Yesu utapona, utaponywa, utakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sifa ya Mungu, sifa ya Mungu anayeabudiwa awe ana sifa ya kuenea kila mahali. Kila mahali yupo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasemaje? Mathayo 18:20. Anasemaje Yesu? Wakusanyikapo watu wawili ama watatu kwa jina langu, nami nipo papo hapo. Haleluya.
Amen.
Yupo hapo kwa dunia nzima. Yesu yupo, ndio maana aliwaambia mitume mkahubiri mataifa yote. Haleluya.
Amen.
Luka 24 mstari wa 7 anawaambia na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa maana mataifa yote wahubiriwe jina la nani?
La Yesu.
Walijue jina la nani?
La Yesu.
Waliamini jina la nani?
La Yesu.
Ile miungu yote iliyokuwa kwa wale mataifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Libaki jina hili Kwani miungu inaokoa?
moja. Hapana.
Miungu inaponya?
Hapana.
Miungu imeumba? Miungu inaishi?
Hapana.
Ina uhai?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo awe mwenye kuenea kila mahali. Ndio maana leo hapa tunamwita Yesu kule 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 dunia nzima, anaitika kwa wakati mmoja, anatenda kwa wakati mmoja, anatimiza kwa wakati mmoja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiyo, hayupo mwingine anaweza kufanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia sifa ya Mungu anayeabudiwa anatakiwa awe ana uwezo wa kushuka kutoka mbinguni kuja duniani na kutoka duniani kupanda kwenda wapi?
Mbinguni.
Yesu anasemaje? Mimi ndiye. Anasemaje Yesu? Anasemaje? Yohana 3:31 inasemaje? Yeye aliye kutoka juu, huyu ndiye yuko juu ya yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye atokaye kutoka Kwa hiyo ni kwamba hivi mwili wa Yesu haukutoka juu, bali Roho wa Yesu ndiye aliyetoka wapi?
juu. Juu.
Juu. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba yeye atokaye juu, huyu yuko juu ya yote. Haleluya.
Amen.
Akijimaanisha yeye ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana Roho wa Mungu ameshuka kutoka wapi?
Juu.
Kuja kukaa katika mwili. Kwa hiyo wakamwona Yesu kama wao, kama wanadamu, kama wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu akawaambia, mtakapomwona mwana wa Adamu anaenda huko alikokuwako kwanza, ndipo mtakaposadiki ya kwamba mimi ndiye. Unaona anavyosema Yohana 8 mstari wa 24. Na akasema nilipo mimi ninyi hamwezi kuja, yaani wale Wayahudi au wenye dhambi, wale wasiomwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Roho wake alikuja katika mwili, akatimiza makusudi yake na akarudi katika Roho.
Roho.
Haleluya.
Amen.
Yohana Matendo 1 ule mstari wa 11. Malaika anawaambia wanafunzi wa Yesu wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, akamwambia, mbona mnastaajabu? Mnashangaa nini? Anavyoenda ndivyo atakavyorudi vivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu Mungu ana sifa ya kushuka na kupanda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikule kwa Ibrahimu Mwanzo 18 mstari wa kwanza, alipotaka kwenda kuhukumu Sodoma na Gomora, alienda kwa Ibrahimu akiwa kama mtu, akiwa na wale malaika wawili. Haleluya.
Amen.
Akiwa na malaika Mikaeli, akiwa na malaika Gabriel. Kwa hiyo walienda. Mikaeli ni malaika wa vita, yani yeye ni askari wa jeshi la Mungu, ni kwamba yeye ni Mwamunyange wa Tanzania. Mkuu wa majeshi wa Tanzania anaitwa nani? Mabeyo, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Mikaeli yeye ni Mabeyo wa mbinguni. Alafu Gabriel yeye ni malaika wa utumishi. Mnajua waziri wa utumishi wa Tanzania? George Mkuchika. Kwa hiyo Gabriel ni George Mkuchika wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio sasa Ibrahim aliwaona watu watatu wakimjia, lakini katika watatu mmoja ni Bwana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanyika vyovyote atakavyo. Hakuna kinachoweza kumzuia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule kwa Yona alijifanya nyangumi ili amchukue Yona. Hivi mtu anaweza kukaa kwenye tumbo la samaki asioze? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Waisraeli alipowatoa Misri alifanya wingu. Unaona? Alijifanya wingu. Kwa hiyo akiwa akipita juu alifanya wingu, kwa maana mchana awatie uvuli. Maana jangwani kuna jua kama nini. Kwa alijifanya wingu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchana alikuwa anawapa kivuli, lakini usiku alikuwa anatoa moto. Haleluya.
Amen.
Ukumbuke Mungu ni nuru.